Tutawapanga vizuri. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka vijana wawili kutoka Kiambu wakuje hapa, wawili kutoka Kanairo. Nataka feedback, nataka nijue feedback ya kutoka kwao. A man and a lady should come from Kiambu. A man and a lady should come from Nairobi. Yes, boss. Mambo?
Poa sana.
Aha. Unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Maondo.
Benjamin.
Benjamin.
How are you, Benjamin?
I'm very fine.
Very good. Tayari pesa imeingia kwa mtandao.
Pesa imeingia mfukoni.
Hebu nione. Hebu nione.
Mtaa walisema Ruto ni muongo.
Yes.
Nikapigwa, nikapigwa, nikapigwa. Ndio hiyo sasa.
Tayari eh?
Tayari 22,000.
Confirmed.
Sasa mtasema nini? Mtasema nini?
Sasa nikuulize boss.
Niulize.
Hii program kwanza unatoka Mathare.
Mathare. Exactly.
Hapa Mathare. Sasa vile uliingia kwa hii program, uliingiaje kwa hii program?
Mimi kwanza, in fact Nyota ilitangazwa kitambo sana. Kuna mali, kuna Facebook hadi watu walikuwa wanasema register nini Nyota. Si mimi nikasema acha nijaribu hii kitu juu sijui ni nini. Mimi nilikuwa najua Hustler Fund. Nikaingia. Piga application zangu, wewe ni wa wapi, constituency, ward, nini nini. Nikasema sawa.
Ukajibu hiyo yote.
Nikajibu zote. Tukaitwa verification. Wakaniambia unaamka asubuhi uende wapi? Nikaenda verification. Nikatumiwa message kuja Muslim. Kidogo message ikasema usikuje. Tukatumiwa mzuri kuja Kiboro. Nikaenda Kiboro, nikamaliza training, sign in, sign out. Ndio mimi leo. Thank you.
Ngoja nikuulize, pale kwa training ulikuwa trained kwa muda gani?
Niambie. 4 good days.
Did you learn something from the training?
Nilifunzwa. Nikaambiwa, hata kwanza nichukue picha.
Aya. Wewe jibu swali kwanza wewe.
Hamna neno. Salala. Ama namna gani my friend?
Pale kwa training ulifundishwa vile ya kufanya biashara, vile ya kuendesha.
Kwa training. Yes.
Did you learn something?
Training tulisoma vizuri sana. Uliambiwa unaweza kuwa uko na idea, business idea. Unaweza taka kufungua tuseme ni mitumba. Uko na mahali pa kuendea, unajua, na uko na hata mtu mwenye anaweza kupeleka hapo kuendea. Lakini shida ni capital. Wakatuambia ndio kwa maana uko hapa, just learn.
Very good.
Soma. Ukimaliza kusoma, kaa chini, ngojea. Ndio hiyo capital imekuja, tuende tuanzishe kazi, tungojee mentorship. Thank you so very much.
Kuna msemo wa Kiswahili inasema mvumilivu hula mbivu.
Ula mbivu.
Hii safari ulianza lini? Ile application yako ya kwanza
Ni kitambo, nimevumilia mpaka nakwambia mtaa.
kama miezi.
Wananiambia, kijana wewe ni mjinga. Mambo ya Ruto ni ya uongo. Nikamwambia ni ya uongo. Angalia hizi message. Angalia hadi tukitumiwa pesa na watu wa Equity ya training, wasema hakuna kitu. Sasa hivi wananiangalia. Thank you so very much. Thank you so very much.
Aya, nataka nikuulize, umepanga kufanya biashara gani?
Niulize.
Umepangia hii pesa?
Yeah.
Uko na mpango ya vile?
Yeah.
Hebu nieleze.
Mimi nimeamua Ruto kama president wangu alisema mama mboga. Na sasa mimi nataka kukua baba mboga. Baba mboga. Nataka niuze nyanya, niuze kitunguu na niuze viazi. Hivyo tu, ngoja tupatane.
Unajua mahali utaenda kuzinunua?
Hapa Muthurwa.
Unajua uko na mahali ya kuziuza?
Kuna shosho mwenye ako hapo ananiuzia mahali pa kuuza, ndio nimeng'ang'ana natafuta, lakini niko sure nitapata.
Okay.
Situmii zote hivyo mara moja. Lazima nipate place ndio niingie kwa biashara.
Very good. Pigeni muungwana huyu jameni makofi.
Yes.
Pongezi sana. Let me speak to this good man. Habari yako boss?
Halo, mimi naitwa
Unaitwa nani?
Ngoja tu hapa. Boss, ngojea hapa. Ehe.
Rais, habari yako?